Tukiachana na taarifa hiyo, mtazamaji, tuelekee mahakamani. Dereva wa mashindano ya magari Maxine Wahome ameshtakiwa kwa mauaji ya mpenziwe Assad Khan.
Maxine aliyekuwa mbele ya Jaji Lilian Mutende kupitia njia ya mtandao alikana mashtaka hayo na kuiomba mahakama kumwachilia kwa dhamana akisubiri kusikilizwa na kuamuliwa kwa kesi hiyo.
Mnamo tarehe 12 mwezi Disemba mwaka jana, dereva wa mbio za magari Maxine Wahome mwenye umri wa miaka 25 alikamatwa na makachero wa idara ya upelelezi kwa shutuma za jinai katika eneo la Kilimani jijini Nairobi kuhusiana na mauaji ya mwenzake Assad Khan katika jumba la Preston Court ambapo walikuwa wakiishi pamoja. Maxine alikuwa ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi 100,000 hadi tarehe 7 mwezi Machi mwaka huu, wakati afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma ilipofahamisha mahakama kuwa wameamua kumfungulia mashtaka ya mauaji ya Khan. Waliomba Maxine azuiliwe katika kituo cha polisi cha Kilimani akisubiri uchunguzi wa kiakili.
Is it true or not?
No, not true.
Leo alasiri, Maxine alishtakiwa kwa mauaji hayo na akakana mashtaka ya mauaji ya Assad Khan. Jaji Lilian Mutende ameagiza azuiliwe katika gereza la wanawake la Lang'ata.
We are ready to make our application for bail.
Ombi lake la kuachiliwa kwa dhamana litasikizwa tarehe 21 mwezi huu. Kwenye hati yake ya kiapo, Maxine anasema marehemu Assad Khan alimwamsha kwa vurugu asubuhi ya tarehe 12 mwezi Disemba mwaka jana na kumwagiza aondoke nyumbani mwake. Katika harakati hizo alimshambulia na akajificha kwenye roshani ya jengo hilo ambapo marehemu alijaribu kuvunja kwa kutumia miguu yake, lakini akajeruhiwa na vioo vya mlango wa kuelekea roshanini kabla ya kujipeleka hospitalini. Kadhalika, Maxine alisema alishauriwa na wazazi wake kutoondoka nyumbani humo na badala yake kusubiri maafisa wa polisi wafike mahali hapo. Sarafina Robi, Darubini.